George Magoha ambaye ni waziri wa elimu, gavana wetu ya Wajir Mheshimiwa Ahmed Mukhtar, seneta wetu wa Wajir Mheshimiwa Daktari Abdullahi, Mheshimiwa Profesa Mahamud wa Wajir South, Mheshimiwa Kolosh wa Wajir West, Mheshimiwa Nasri nominated MP, Mheshimiwa Fatuma mbunge wa East Africa, wageni walio hapa, nina furaha kuwa na nyinyi siku ya leo hapa, na ningependa niwaambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Waziri, ningependa nichukue fursa hii kwa kukaribisha hapa shule ya pili wa vijana, na najua wewe pengine ningesema tu hivi, mimi nilikujua sana kwa muda wakati ulikuwa Vice Chancellor ya Nairobi University katika tauni hii, katika constituency hapa ama katika the larger Wajir West ambaye niliwakilisha hapa zamani za kale. Kuna wanafunzi uliwasaidia hata bila walihitimu, lakini walikuwa na shida hapa na pale. Kwa hivyo leo tukipiga mnada hapa na tuseme wangapi wamepitia kwa mkono ya Profesa Magoha hapa, wako wengi na dunia na Wajir zima wanapatikana. Kwa hivyo wewe umefika nyumbani, karibu sana hapa kwetu na tungependa tukukaribishe. Ya pili, saa zingine mtu kutoka sehemu zingine ya Kenya kufika hapa kwetu inakuwa ngumu kwa sababu ya logistics, kwa sababu ya fikra. Juzi tulikuwa na speaker
You have not recognized Senator Farhiya.
mahali inaitwa DIF hapa, speaker wetu wa bunge la kitaifa alialikwa na profesa ndugu yangu hapa Mahmud, lakini usiku kama saa 6 usiku alipigiwa simu, "Spika, utakuja huko ni mbali, usikuje kuja, usikuje kuja." Tuliongea kama saa 6 usiku, naambia boss, na ni mkubwa wangu, nani alisema DIF sio Kenya? Si DIF ni Kenya? Ndio. Si wewe ni Mkenya? Ndio. Tembelea. Na asubuhi akachukua ndege akafika huko. Leo hii wewe pia najua ulikuwa unajiuliza uende ukae, uende ukae, lakini mshujaa kama wewe ukiamua na unafanya kazi, unafanya kazi kulingana na sheria na desturi. Kwa hivyo tunakupongeza kabisa. And that is one effective way of demystifying the falsehood and historical stereotypes that exist that Northern Kenya is not a place that other people from the other part of Kenya can visit. You can see for yourself, this is not different from the other parts that you have visited. As a professor of immense international experience, umejionea, umeona, umeshuhudia, hakuna tofauti kati ya wale wako hapa na Wakenya wengine, na nina furaha umeingia kwa historia, umeingia kwa historia ya wale mawaziri. Tulikuwa na Mheshimiwa Wamalwa hapa, waziri ya kwanza kufika hapa 2009 alikuwa the current deputy president. Tulimleta kwa gari kutoka Wajir mpaka hapa, tulikuwa na hall kidogo, tuliongea mambo mengi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nilimwendesha kutoka Wajir mpaka kwa Griftu, sehemu headquarter ya Mheshimiwa Kolosh. Kwa hivyo si wewe kabla hajakuwa president, leo hii ni rais wetu. Leo hii wewe uko hapa, Mheshimiwa Wamalwa alikuwa hapa, Mheshimiwa Sicily Kariuki alikuwa hapa, na karibu inshallah tutatarajia waziri wa kawi na pia waziri wa barabara pia, kwa sababu kuna kazi ya serikali lazima ifanyike. Tunakushukuru waziri, umeingia kwa historia, na hata wewe ukirudi leo jioni utasema umefulfill part of your job description kwa kufikia wanafunzi wako hapa. Hiyo pengine ningesema asante. Najua dada yangu, sijasahau dada yangu Farhiya ni mwenyeji hapa, senator wetu nominated.
Kijana yetu natoka hapa, natoka Wajir, ako na kofia nyingi sana. Pengine wakati ulikuwa unafanya kazi kwa Oxfam, wewe ndio utajisemea, uliwacha matunda hapa, ulisaidia wengi hapa. Leo pia wewe ni mtetezi wa mambo ya wasichana, mambo ya elimu. Tunakushukuru uko hapa, umeungana na sisi. Pengine wewe ni wakati mzuri upate plot hapa, usettle hapa, isemekane pia plot ya Farhia iko hapa. Waziri, pia kwa vile wewe pia umesaidia wanafunzi wengi kutoka hapa, nafikiri is the high time tukupatie plot hapa. Hatuwezi tukasema uongeze mama mwingine kwa sababu hatutaki ufukuzwe kwa nyumba. Lakini we will give you that open ended. Karibu sana. Ukiretire tunataka mahali ambao unaweza kuifika hapa. Wale waheshimiwa, Mheshimiwa Daktari, Mheshimiwa Professor Mahmud, my brother Kolosh, Mheshimiwa Fatuma, Mheshimiwa Nasri, nina apologies kutoka kwa Mheshimiwa Kasim Rashid, angekuwa na sisi hapa lakini kwa bahati mbaya mother in law yake aligonjeka na alibidi kufanya hiyo kazi. Niko na apologies kutoka Mheshimiwa Pashani. Na leo kwa sababu ya shida hii ya distance tungekuwa na waheshimiwa wengi sana. Mheshimiwa, leo hii nilikuwa na confirmation ya about 24 members of parliament. Lakini baada ya kuconsult na wewe tuliona hiyo itakuwa crowd. Tukasema why just to leave it to the need. Nasema asante. Mheshimiwa Waziri, ukiona hapa tuko na shule wa pili hapa kwa town. Lakini kwa muda wazazi hapa waligunika. Walipiga kelele shule iko kwa town. Mara tulifanya makosa, tukafanya boarding, mara tukafanya day. Tulionelea na shule iko kwa town. Kila wakati ukienda lunch unakuta mwanafunzi kwa nyumba. Ukienda kwa chai jioni unakuta mwanafunzi kwa nyumba. Tukaamua kama jamii tuilete hii shule kutoka mbali ya town ili tuone na tuweke vifaa ya kutosha. Ningependa nishukuru kamati ya shule ikiongozwa na principal na chairman ya shule na chairman ya CDF na kamati kwa ile kazi nzuri mlifanya, na kazi bado. This is phase one. Hii ndio phase one. Phase two tumepanga inshallah tutakuwa na library kubwa, tuko na library kidogo hapa, tutakuwa na shamba ya shule, tutakuwa na vitu zingine additional laboratories, ili shule ukiletwa hapa ukianguka umejiangusha. Waa maqlaysiin soo reer Celdhaas? Cunugii halka la keeno iskuulka waxaan ugu talagalnay inuu noqdo sida Alliance. Town hii tuko na vijana wengi ambayo wangeenda wangehitimu, lakini kwa bahati mbaya wamepata grade ambaye haitoshi kwenda kwa vyuo vikuu. Ndio tumeamua kama wazazi, kama viongozi, tuwatengenezee shule ambayo iko na vifaa ambayo itawapatia vijana fursa ya kuhitimu, ya kuendelea na masomo. Kwa sababu sisi hapa zamani za kale, waziri, tulikuwa wafugaji. Pengine this is the painful part of our system. Ukiwa mfugaji, bana waziri, ni kama wale fishermen huko sehemu ile unatoka. Lakini fish unajua iko kwa ocean. Ule mfugaji hapa anazunguka, maisha ni ngumu. Anauza gamia, anapeleka mtoto shule, pengine amekupeleka boarding. Kutoka hii umefika primary standard 8, kwa bahati mbaya umeanguka. Umetoka kwa ile maisha ya msituni na uje shika ile maisha ya town. Utapotea hapa katikati. Waxaan leenahay reer Celdhaas, maanta waddanka Kenya, ukisikia Kenya imeendelea, profesa hii mkimwona hapa ni yule mtu amehitimu sana kwa elimu katika Kenya nzima na katika dunia. Ndio hata amewacha kazi zingine kubwa kubwa kuja kusaidia watu wetu hapa. Sisi pia tunataka wale wamesoma, wale wamehitimu kama walimu, na wasihi mrudi nyumbani, mkuje mjenge nchi yenu. Waa maqlaysiin soo reer Celdhaas? Dhalinyaro waxaa jira affirmative action aan u hagaajini oon dhahnay soo akhrista tacliinta iskuulku, soo noqda halka ku soo noqdo. Way adagta, waa garanaysiin, lacag badan baan ku bixinay. Na wasihi wale wasomi ambaye wamehitimu kama walimu, mrudi nyumbani, mkuje msomeshe wa vijana yenu hapa ama wanafunzi, ili hawa pia wapate fursa kama nyinyi, na wewe pia wakifika wengi uende sehemu zingine. Najua muda ni mfupi sana, ningependa pia serikali yetu.
Ikiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, inafikia kila sehemu. Juzi tulikuwa Diff, leo hapa hata waziri akiwa hapa ako hapa kwa sababu ya ruhusa ya Mheshimiwa Rais. Tungewauliza, wakati huu ni wakati ya mambo mengi, nyinyi pia muungane na Wakenya wengine ili tuendelee. Hivyo ndio itatufaa, hivyo ndio italeta maendeleo, hivyo ndio tutaungana na Wakenya wengine. Na nawaambia watu ya Eldas, tafadhalini tulete wanafunzi kwa shule iko ya wasichana hapa. Mimi mambo ya FGM nakubaliana na mambo ya Mheshimiwa Beja. Tusifanye kitu ambayo dini yetu haikubali, lakini hiyo kwa sababu tuko na mkutano tutazungumzia na tuseme vile iko, kwa sababu tunafuata dini yetu, na dini ni kila kitu, complete religion. Islam is a way of life, maisha zima is a way of life, kila kitu, inheritance, marriage, kila kitu iko ndani. Kwa hivyo hiyo pia tufate dini yetu. Kwa kumalizia, waheshimiwa wadugu, sisi tukiwa viongozi tunafanya kazi pamoja kila sehemu ya Wajir. Juzi tulikuwa Hadado, tulienda Diff, leo tuko hapa, siku karibu tutaenda huko Korondile, siku nyingine tutaenda huko. Tumeamua tuifanye kazi kwa minajili ya maendeleo ili nchi yetu iendelee, na nyinyi pia mkiwa wananchi, tungependa mshikane mkono, tuendelee, tufanye hiyo maendeleo, hivyo ndio tunaweza kusaidika.